Huenda kwa situation ambayo Mwakinyo alikuwa nayo sasa hivi, huenda akawa ni mtu ambaye anajuta kwa kile alichokifanya au la. Kama brother, kama ni mtu ambaye unafanya naye kazi kwenye kalia moja, ulishawahi kuchukua muda wako kumtafuta, labda kumuuliza unaendeleaje, kumpa pole, labda kumsihi usiweze ukajifanya chochote?
Siwezi kumtafuta wakati najua kabisa ile kiburi na anadharau. Mimi mwenyewe ilikuwa bado kidogo tupigane kavukavu kwenye mechi ya Tony Rashid na Oscar Richard. Yeye anampandisha Tony, mimi nampandisha Oscar. Sina muda mrefu hapo nimetoka kupata accident. Kanifuata ananipa pole. Hivi kweli accident imetokea miezi 4 iliyopita, unakuja kunikuta mimi kwenye kumbi za ngumi, wewe unampandisha bondi yako na mimi nampandisha bondi yangu, alafu bahati mbaya mimi nipo na bondi yangu unanipa pole. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba yupo na dharau na kiburi, huenda kawa ndio huruka yake. Kwa hilo mimi sikatai, lakini siwezi kumtafuta kumsia hii kupitia media. Atakaa, atasikiliza, ataona kweli Mfaume ni mtu katika watu na amejaribu kunipambania. Kubwa zaidi kwamba hii ikiisha basi awe na busara, aishi na watu vizuri.
Mfaume, watu hata wanatamani pia kufahamu bifu lenu na Mwakinyo mlianzia wapi? Maana yake inaonekana kama limeibuka tu bila sababu za msingi.
Tukizungumzia bifu, mtu mwenye bifu sidhani kama anaweza kumkingia kifua, na sio kama namkingia kifua kumuombea, sababu nikisema namkingia kifua kwamba labda huenda kama nimefurahia na alichokifanya, sasa najaribu kumtengenezea njia iliyonyooka.
Msemee mazuri.
Hapana, tunajaribu kumzungumzia kwa kilichotokea. Sidhani kama ningekuwa na bifu ningeyazungumza, ndio kwanza ningemkadia, ningemkanyagia. Sidhani kama ana bifu, labda yeye ana bifu na mimi. Sio mtoto wa Kitanga yule.
Neno moja, Mwakinyo amekosea, amepatia kwa hiki alichokifanya?
Mimi nakupiga wewe kwa mfano, nakuwa nimekosea nimepatia.
Kuna watazamaji na vichwa vigumu sana, watamani wasikie kauli yako.
Sawa, mimi hapa nakupiga wewe, nakuwa nimekosea nimepatia.
Jibu lake?
Ndio nikuuliza mimi, nakuuliza wewe sasa. Yaani kwa alichokosea kama ni kweli amefanya hiki ambacho tulichokiona kupitia simu kwenye mitandao kibinadamu, kweli amekosea.
Shukrani sana.
Yeah.
Bwana pamoja.
Bwana pamoja.
Pamoja.